Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Zimebaki wiki chache ili tuweze kumaliza mwaka 2018 na sasa hivi tupo Disemba ya 2018. Lakini ndani ya mwaka 2018 tumepata kushuhudia mambo mbalimbali kwenye upande wa Bongo Movie pamoja na Bongo Flava nchini Tanzania. Of course, wasanii wa Tanzania wanajitahidi sana kutumia mitandao mbalimbali ya kijamii kutengeneza kiki hivi na hivi, lakini kuna baadhi ya wasanii kama msanii Diamond, msanii Wema Sepetu, msanii Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady ni kati ya celebs ambao wanapata kuongelewa sana sehemu mbalimbali kutoka nchini Tanzania. Lakini ndani ya mwaka 2018 mwezi wa 10 hivi, mwanadada Wema Sepetu aliacha gumzo kubwa sana kwenye internet, na lile lilikuwa ni tukio kubwa la mwaka ambalo Wema Sepetu amepata kulifanya mwaka 2018. Kwa mara ya kwanza kabisa Wema Sepetu alitupia picha moja ikimuonesha yupo kitandani na mwanaume ambaye kwa muda ule alikuwa hafahamiki, lakini sasa hivi ana jina maarufu kabisa, anaitwa Official PCK, ndio jina ambalo anatumia moja kwa moja kutoka Instagram. Hasa baada ya picha ya Official PCK pamoja na Wema aka Future Husband kusambaa sana sana kwenye Instagram, Wema Sepetu pamoja na Future Husband ilisemekana wako mbioni kufunga harusi ndani ya mwaka 2018. Of course, Official PCK au Patrick ni raia wa Burundi. Hivyo basi harusi ya Wema ilisemekana kwamba itafungwa 2018 huko Burundi. Hizo stories zilisambaa sana kwenye Instagram pamoja na sehemu mbalimbali. Na hilo lilikuwa ni tukio kubwa sana la Wema Sepetu kulifanya ndani ya mwaka 2018. Lakini baadaye tena kuna scandal zikasambaa kwamba Official PCK au Patrick au jina lingine maarufu kabisa Future Husband amemtapeli mamilioni ya pesa Wema Sepetu, na mpaka sasa hivi harusi hatujaiona, na Wema Sepetu na Official PCK wameachana, yani sio wapenzi tena. Lakini ukiachana na Wema Sepetu pamoja na Future Husband, kuna story nyingine tena ilisambaa sana kwenye Instagram, ni baada tu ya Hamisa Mobetto moja kwa moja kwenda nchini Marekani, na alipofika tu nchini Marekani Hamisa Mobetto akaanza vituko vyake vya hapa na pale. Of course kuna picha mbalimbali ambazo Hamisa akaanza kuwa anaziposti moja kwa moja kutoka Marekani hivi na hivi, na baadaye kuna picha moja aliposti ya mwanaume, na wachunguzi wa mambo ya ndani kabisa wakagundua kwamba yule ndiye mpenzi mpya wa Hamisa Mobetto, na baadaye Hamisa Mobetto mwenyewe akathibitisha kupitia ukurasa wa Instagram akasema yule ndiye mpenzi wake mpya. Na baada ya hapo kuna story nyingine tena zikaendelea kwamba Hamisa Mobetto yupo mbioni kubadili dini ili aweze kufunga ndoa pamoja na Josh Adeyeye mpenzi wake mpya. Baadaye tena kukawa kuna story nyingine mchanganyiko ambayo inasema kwamba ile ilikuwa ni kiki tu, yani Hamisa Mobetto pamoja na Josh Adeyeye walikuwa hawatoki, lakini ilikuwa ni kiki tu ili waweze kutoa video mpya ya Hamisa Mobetto inayoitwa Tunaendana na Josh Adeyeye ametokea kwenye hiyo video kama Video King. Hivyo basi Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto ilisemekana wanafunga ndoa ndani ya mwaka 2018, na hao wote walikuwa ni wapenzi wa zamani wa msanii Diamond Platnumz. Lakini pia Zari ndo alikaa kimya na mpaka sasa hivi hatujui kwamba Zari ana mahusiano na nani. Ni muda mrefu sasa tangu Zari pamoja na Diamond waachane. Lakini msanii Diamond mwenyewe pia kulikuwa kuna story moja ambayo inasema kwamba Diamond anatarajia kufunga harusi hivi karibuni. Bibi harusi ambaye alitarajiwa mara ya kwanza kufunga ndoa na Diamond ilisemekana ni Kim Nana. Of course mna video mbalimbali ambazo tumeziona moja kwa moja kutoka kwenye mtandao wa Instagram wa Diamond zikionyesha yupo karibu kabisa na Kim Nana pamoja na picha, na watu wengi kwenye Instagram wakasema kweli mapenzi ya Kim Nana pamoja na Diamond yamekorea. Story kuhusiana na Diamond kufunga harusi na Kim Nana ilizidi kusambaa sana kwenye Instagram, na asilimia kubwa ya watu kwenye Instagram pamoja na sehemu mbalimbali walikuwa wanasubiria harusi ya Kim Nana pamoja na msanii Diamond Platnumz. Okay, na this week kuna taarifa moja ambayo tumeipokea na si nzuri kwa wapenzi wote ambao wameshawahi kuwa na mahusiano mwanzoni kabisa na msanii Diamond Platnumz. Yani kuna Zari the Boss Lady, kuna Wema Sepetu, kuna Hamisa, kuna Official Lin, kuna Kimnana na wanawake wengi, kwani msanii Diamond amesababisha magonjwa kwa hao wanawake. Na gonjwa la kwanza kabisa ni gonjwa la wivu pamoja na mshtuko wa moyo baada tu ya msanii Diamond kutangaza hivi karibuni anafunga harusi. Inauma sana pale ambapo ex wako, ex boyfriend, unaona amepata mpenzi mzuri zaidi yako au mpenzi ambaye kwa namna moja au nyingine wana future naye ndefu. Msanii Diamond ameweka wazi kabisa kwamba ametumia ujana wake ipasavyo, na huo ujana kwa bahati mbaya sana ndo ametumia na kina Zari, kina Wema Sepetu. Lakini sasa hivi Diamond amesema amepata mwanamke wa kuoa, na huyo mwanamke anaitwa Tanasha, moja kwa moja kutoka nchini Kenya. Na kwa namna moja au nyingine, kinachoshangaza zaidi ni pale tu msanii Diamond alipotangaza kwamba harusi yake itakuwa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018, ambayo ni siku ya Valentine. Siku hiyo hiyo ya Valentine mwaka huu 2018, msanii Diamond aliachwa rasmi na Zari the Boss Lady. Hivyo basi msanii Diamond atafunga harusi siku ambayo aliachwa na Zari the Boss Lady, yani mfanano wa hiyo siku. Na baada tu ya msanii Diamond kutangaza harusi, watu wengi wanasema kwamba Zari, Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto lazima wapate mshtuko mkubwa kwa sababu ya hizo taarifa. Mwaka jana kuna taarifa ambayo ilisemekana kwamba Diamond yupo tayari kabisa kufunga ndoa na Zari the Boss Lady, lakini kwa bahati mbaya zaidi ndo hivyo bwana, yani Zari na Diamond hawakuweza kudumu tena, na Diamond ndo hivyo amepata mke mtarajiwa. Hizo ni story ambazo zinazidi kuongelewa sana kwenye Instagram, lakini pia tunasubiri harusi ya Hamisa Mobetto ambayo inatarajiwa kufungwa hivi karibuni. Hasa hatujajua kama ni nchini Tanzania hapa hapa au Marekani. Harusi ya Wema Sepetu ambayo ilisemekana kwamba itafungwa hivi karibuni, mpaka sasa hivi hatuna matumaini nayo, because kuna picha mbalimbali ambazo mpenzi wa Wema Sepetu, future husband, amekuwa akiziposti za wanawake wengine. Yani ukiachana na Wema Sepetu, amekuwa akiposti picha za wanawake wengine. Harusi ya Wema Sepetu si mwaka huu tena kama ambavyo ilitarajiwa kufungwa. Hivyo basi mimi na wewe sasa hivi tunasubiri harusi mbili tu ambazo zipo pending, ambapo kuna harusi ya Hamisa Mobetto na kuna harusi ya msanii Diamond. Na cha kushangaza zaidi, msanii Diamond amesema kwamba harusi yake itachukua siku 4, yani siku ya Alhamis, siku ya Ijumaa, siku ya Jumapili pamoja na siku ya Jumamosi. Hizo ni siku ambazo harusi ya msanii Diamond ita take place. Na siku ya jana sisi wenyewe tumejionea kabisa kwamba kweli Diamond pamoja na Tanasha wako serious, baada ya video mbalimbali ambazo Diamond alikuwa anaposti moja kwa moja kutoka mtandao wa Instagram, zikimuonesha anaendeshwa gari na mpenzi wake Tanasha wanaelekea kwenye nyumba ya msanii Diamond. Alipofika nyumbani kwa msanii Diamond, kuna video mbalimbali pia Diamond ameposti zikimuonesha yupo yeye pamoja na Tanasha kwenye swimming pool. Huyo ndiye mke mtarajiwa wa Diamond ambaye ni mtangazaji wa redio moja nchini Kenya na anakubalika nchini Tanzania pamoja na East Africa kwa uzuri wake pamoja na ustaarabu ambao anaonekana, of course ni mwanamke mstaarabu na msafi. Hivyo basi mimi na wewe tunasubiri sasa harusi ya Diamond. Okay, na hivyo basi msanii Diamond ameacha gonjwa kubwa la wivu pamoja na gonjwa la mshtuko kwa wapenzi wake wote wa zamani ambao alishawahi kudeti nao baada tu ya kutangaza harusi kufanyika hivi karibuni na mrembo Natasha kutoka Kenya. Je, unahisi msanii Diamond kweli atafunga ndoa na huyo mrembo? Mimi na wewe tunasubiri comment zenu hapo chini. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Muhimu zaidi ni mshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kutazama video hii. Asanteni sana, tukutane wakati mwingine tena.